Nimemwona mama yuko pale, mpeni maiki. Tumekuja kuwasikiliza, mpeni. Tumeshawasikiliza wawakilishi, mpeni na yeye aseme. Mpeni aseme, mpeni maiki aseme.
Halo. Ngoja, ngoja, ngoja.
Isomeni.
Njoo, ngoja, njoo.
Isomeni.
Ngoja, ongea.
Isomeni. Ndio nitaongea. Haya.
Mama kaa, tulia.
Asante.
Usilie mama.
Yacheni, mimi nitaongea, mimi sio kichana na akili zangu timamu. Kwa jina ninaitwa Esther Panga. Ni mkazi wa Bondo. Mimi kilio changu kwa ujumla ni kilio cha wanabondo, kunyang'anywa mashamba na kuchomewa nyumba. Ndugu mheshimiwa.
Nyamaza tuelezea vizuri. Tumekuja kukusikiliza. Nyamaza, ongea vizuri.
Ndugu mheshimiwa, wanabondo tuna matatizo ya kuwa tatizo letu la muda mrefu halisikiki. Hatusaidiwi, watoto wetu wamekosa elimu kwa maana kwamba hatuna mashamba. Mashamba yetu yamenyang'anywa na kuchomewa nyumba. Wingi wa watu tuliotolewa kwenye eneo hiyo na kunyang'anywa shamba ni takribani watu 700 na kuendelea. Tatizo hili halifiki kwa wakuu, tunahangaika, lakini tatizo hili limeshindikana kufika kwa wakubwa kama nyinyi. Naomba Baba utuangalie kwa jicho lako lenye huruma, ili kusudi turudishe mashamba yetu na watoto wetu wasome.
Nimekupata. Njoo, njoo, njoo karibu hapa. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa jukwaa kuu hapa.
Hii niachieni.
Ngoja bana, hata kama nani, sawa, tulie bana.
Taki, taki, taki.
Mwacheni, mwacheni. Mwacheni. Mama tulia, umeshakuja, usilie, umeshakuja. Tumekuja kukusikiliza. Mwacheni, mwacheni aonane na katibu hapa. Mwacheni, mwacheni aje aonane na katibu hapa. Katibu huyo hapo. Katibu peana, msikilize, chukua na namba ya simu. Nani mwingine anatokea hilo eneo? Nani mwingine? Kiongozi wenu ni nani wa eneo hilo?
Kiongozi wenu ni nani? Kiongozi wenu ni nani?
Haya, kuna mwingine ana jambo la kusema hapo? Haya, njoo, njoo hapa. Haya, na wewe njoo. Yule aliye kiongozi aende pale ili waandikisha namba ya kiongozi, toa maelezo hapo kwa katibu wangu ili tupate maelezo ya kina. Yule ulikuwa na jambo, mpeni maiki huyo.
Halo. Ngoja huyo.
Mtazamaji, na sasa kinachoendelea hivi sasa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa wasaa wa kusikiliza wananchi kero zao mbalimbali. Itakumbukwa kwamba kabla zungumza yeye, wamezungumza wawakilishi wa wananchi hao kwa maana ya wabunge wa majimbo mawili ya wilaya ya Handeni, kwa maana ya jimbo la Handeni mjini ambalo linaongozwa na mbunge wake ambaye vile vile ni naibu waziri wa TAMISEMI Reuben Kwagilwa, lakini vile vile alisikiliza uwakilishi Wa mbunge kutoka kule Handeni vijijini ambaye naye alizungumza naye akiziwasilisha salamu za wakazi wa jimbo la Handeni vijijini ambao kwa jumla wake ndio wilaya hii ya Handeni. Lakini hivi sasa ametoa nafasi sasa kwa wakazi wa hapa Handeni wenyewe ili wazungumze na waeleze yale ambayo pengine ni kero kwao, na sasa baada ya kuwasikiliza pengine ufumbuzi wa hizo kero utapatikana hapa hapa kutokea katika eneo hilo. Lakini kwa wakati huo huo alikuwa akipata maelezo mawili matatu kutoka kwa mkuu wa mkoa hapa wa Tanga, na sasa anawaita sasa hawa wakazi wa Handeni ili wapate kueleza kile ambacho kinawasibu.
Haya, kifupi kifupi, moja moja hapo.
Nashukuru mkuu wangu. Mimi nina shida, kuna shamba nimenunua pale Kang'ata. Baada ya kununua sasa, yule aliyeniuzia akarudi tena.